Kila siku tujitahidi jioni na asubuhi tusome qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho, qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho, tuweze kusoma mpaka tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tukiyafanya tutakuwa tumelala kama alivyolala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wakati wa kulala weka mikono hivi, nadhani Mr. Mzee Maokoto atakuwa ameniona. Weka mikono hapa, unafanya hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ukimaliza unapuliza viganja vyako hivi, kisha unajipakaa kuanzia kichwani mwili mzima kama vile dawa. Utafanya hivyo mara tatu, kisha unasoma na Ayatul Kursi na Amana Rasulu kama unaifahamu, huifahamu basi hiyo inatosha. Na unalalia ubavu wa kulia, sio kushoto. Mtume ametukataza, na Mtume alipokuwa akitaka kulala kabla ya madaktari wa Marekani, wa China, wa India, wa Korea, wa Urusi, Rasulullah alikuwa akilalia ubavu wa kulia, na ametusisitiza tulalie ubavu wa kulia. Kwa nini? Ndio leo madaktari wanagundua ubavu wa kushoto ni hatari kwa afya yako kulalia, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo tulale kama alivyolala Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumefundishwa katika sunna ambazo tumezipoteza, mtaziangalia kupitia Mtoro TV. Ni sunna kabla ya kulala, osha mikono yako kwa sabuni. Osha mikono kwa sabuni ni nzuri sana, na ndio maana hata Mtume naye alikuwa akitaka kulala lazima aoshe mikono. Hii ndiyo sunna, sio kwamba imefundishwa na Shirika la Afya Duniani. Shirika la Afya Duniani umekuja juzi tu baada ya kuwepo UN. Maanake Umoja wa Mataifa umeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. Mwaka 1945 ndio unaanzishwa Umoja wa Mataifa katika mwezi wa Oktoba nadhani, si tarehe ngapi, lakini ni 1945 katika mji wa San Francisco. San Francisco ni mji ulikuwa unaongoza duniani mwaka huo 45, ulikuwa unaongoza duniani kwa kuwa na mapapai wengi. San Francisco mwaka 45 mapapai yapo kibao sana. Sasa mpaka leo sijui yamekuwaje. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Insha Allah tutaonana Jumatatu ijayo katika darasa letu lingine, lakini kesho darasa la Sheikh Juma kesho lipo kama kawaida la fiqh insha Allah.